By the way, sasa hivi Shamsa, maisha yako yamebadilika kidogo. Tangia umeingia kwenye ndoa, sio mtu wa mitandao sana, umekuwa uko very very busy na familia. Hii ni why imebadilika hivi haraka sana? Ni it's just umeamua kubadilisha lifestyle yako?
Lakini kama sijaolewa mimi sio mtu wa mitandao, to be honest, tangu muda nadhani ndio hicho kitu ambacho kilimvutia mume wangu anioe. Mimi ni mtu ambaye kabla hata sijaolewa nilikuwa mama, kwa naishi katika misingi ya kuepukana na skendo nyingi, utulivu kama mwanamke, kwa sababu na wazazi ambao wananiangalia. Na baada ya kuolewa ndo nikazidi kuwa makini, kwa sababu ndoa yangu ndo naipa kipaumbele first kuko kitu chochote, na vingine ndo vinafuata.
Okay.
Yeah.
By the way, watu wengi hawakuwa wanadhani kama tutamuona Shamsa na mume wake mpaka leo, kwa sababu ndoa yako mwanzoni ilikuwa ina drama nyingi sana, mke mwenzio and all that. Uliwezaje hivyo vyote ku put it all together?
Mimi nachosemaga ni kitu kimoja kwamba alichopanga Mungu hakuna mwanadamu wa kukipindua. Akiamua Mungu hakuna mwanadamu wa kuzuia. Mungu akiamua jambo litendeke, hata uwe nani huwezi kuzuia. So Mungu alipanga mimi niolewe na mume wangu. Zilitokea drama nyingi, changamoto nyingi, lakini zilitufanya kuzidi kuwa strong na kupendana zaidi.
Okay.
Na simzoei anizoei. Tunapendana kila siku. Yaani ndo my best friend wangu, sina best friend.
Okay.
BFF wangu, tutateta, tutaongea, tutacheka, tutajenga maisha, tutafanya, yani ndo ndugu yangu, partner wangu. Yeah, so ni Mungu aliamua, sio sisi. Kwa sababu kiangalia sijamtongoza, hajanitongoza.
Wow.
Ilitokea tu just hivyo. Yani ilitokea tu hivyo yani. Mapenzi hivyo, mimi na stress za bwana mwingine, naye ana stress za huyo alokuaga naye.
Ilikuwaje?
Tukikaa tunapeana faraja. Lakini mwisho wa siku tukaona mbona akili zetu zinaendana. Alafu yeye anacholalamikia tatizo la kula, mimi ndo nacholalamikia tatizo la ukona. Mungu ana kitu na sisi. Kweli jikuta tu inatokea ni hivyo.
By the way, hongera, tujaja nyumbani kumuona mtoto. By the way, mtoto anaendelea?
Alhamdulillah, she's fine sana.
So tuna mpango wa kuongeza mtoto mwingine wa pili?
Of course, mamangu, mume wangu anataka nimzalie watoto 10, kwa lazima nizae.
Okay. Kwa huyu ni wangapi? Huyu ni wa pili. So kwa
Kwake yeye wa kwanza, wa mimi na yeye wa kwanza. Kwa bado na mzigo wa watoto 9.
utatoboa kweli.
Lazima nitoboe mpaka kieleweke. Sina mchezo.
By the way, pia one of the story ambayo watu wengi wamekuwa kukusifu ni kwamba hunaga dramas na ma ex. Tunafahamu ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na Nay wa Mitego, lakini mkikutana you guys mnaongea vizuri, mnataniana and all that. Kwa nini unawezaga ku maintain hiyo wakati watu wengi wakiachanaga inakuwa ni maadui kabisa?
Inategemea mmeachanaje. Mbona kuna wengine mbona hata siongei nao. Lakini yeye alikuwa mtu mwema kwangu, hatukuachana kwa ubaya. Hivyo ni mtu ambaye anaheshimu, nimeolewa, anaipenda ndoa yangu, na mwenyewe akaniambia, Shams, umepata mume bwana. Of course tushakubatika kuona nani kama na mume wangu studio kwake, kuna nyimbo tuenda kuitengeneza kwa ajili ya kazi yetu for free, akatupa tuko mimi na mume wangu, na akaniita pembeni akamwambia mume umepata. Ananitakia kila la heri. So tuliachana vizuri mimi na yeye. Yeah.
Sawa. Ukipata chance hiyo mpaka ex wako anamsifia mume wako, let's talk about your husband. Ni mume wa aina gani? Mbona kama umetulia sana Dasha?
Wataniibia, sitaki. Siwezi. Ni mume mwema aliyenipa Mwenyezi Mungu. Sifa zingine siwezi kuzitoa, maana hapa tu yuko na Shamsa, lakini kuna watu wengine wanatamani tu kuwa naye kwa sababu yuko na Shamsa. Si unajua tena vi wanawake. Yuko na Shamsa Ford naye anataka ingia hapo hapo, lakini nimejipanga.
Okay. Lakini pia mimi ni moja kati ya shabiki yako. Huwaga napitiaga pia TikTok sometimes na wakuta mko live pamoja mnazungumza and all that. Vipi kuhusiana na DM sasa katika akaunti zake za Instagram and all that? Huwaga unakutanaga nazo?
Nakutana nazo nyingi, nacheka tu, zingine nazijibu mwenyewe kwa sababu simu ya mume wangu ni ya kwangu na ya kwangu ni ya kwake. Kwa hiyo anajichoresha tu, kuna muda anajibu mwenyewe.
Na wengi wanasemaje? Yani achana na Shamsa au ilikuwaje?
Wanamtongoza. Wanamtongoza.
Ukizikuta hizo uoga unafanyaje?
Nacheka. So mwanaume mrefu hivi, wanaume warefu wachache. Kwa mimi nachekaga tu, naona maskini ya Mungu, Ndo mume wangu tena nishakashani wai nimemwahi.
Wana pepo yao. Okay. Neno la mwisho kuambia, I mean, mashabiki zako ambao wamekuwa wakikutazama na kufuatilia kazi zako.
Nachoweza kuambia ni kwamba waendelee kusupport kazi zangu nazozifanya, na pia nawapa pole kwa ajili ya msiba. Wanatuonea huruma, lakini we are very strong.
Kwa sababu tuna hofu ya Mungu, tunajua ndo njia yetu sote. Wazidi kutuombea ili vitu visituchanganye akili tukashindwa kufocus pia kwenye kazi. Yeah, lakini kikubwa waendelee kutusupport. Yes.
Bana, mimi nakuombea kila la heri kwenye kutimiza timu ya mpira watoto 11.
Amin. Amina inshallah.
Dashamsa, pole sana kwa msiba.
Asante, nashukuru sana.
Habari za msiba, taarifa umezipata muda gani na ulikuwa unafahamu pengine Tesa anaugua?
Nilikuwa najua tu mama anaumwa umwa hivyo, lakini anapona anaenda hivyo. Na msiba nimeujua leo, nilikuwa nimelala asubuhi ndo mume wangu akanipa taarifa kwamba mama tumempoteza.
Sawa, tunafahamu wewe na Tesa kidogo ni wakongwe katika hii tamthilia. Pengine Tesa alikuwa ni mama wa aina gani?
Mama mimi nimemkuta kwenye sanaa, alikuwa ni mama mwema, mama mzuri, mama ambaye tuko tunampenda sana. Alikuwa ni mama ambaye ni mama wa watoto wote kikweli. Ana ubaguzi, ana nini, yani ni mama wa watoto wote.
Momenti gani hasa ambayo unaikumbuka kutoka kwa Tesa?
Nakumbuka mambo mengi, lakini ni mtu ambaye alikuwa anapenda kukupa ushauri, alikuwa anapenda mabinti zake tukae kwenye mstari mzuri bila maskendo, bila nini. Yaani alikuwa ni mama mzuri kikweli.
Mara ya mwisho unakumbuka ilikuwa ni lini pengine labda kuongea na Tesa au kuonana naye?
Mwezi mmoja uliopita kama sikosei, tulikutana kwa bosi Azizi. Nilikuwa naenda kuchukua pesa kwa ajili ya msimu wa jia, na naenda kuchukua pesa kwa ajili ya msimu wa Uhuba. Kwa ndo pale tukataniana kama mwezi au wiki tatu tukataniana, akanipa hela ya mjukuu kwa sababu kuja kumuona. Hivyo basi.
Sawa. Na umesema kwamba amekuwa ni mama ambaye hapendi kuwaona mabinti zake mko kwenye skendo. So sometimes mlikuwa mnaongea mambo ya kifamilia personal ukiachana na mambo ya kwenye industry.
Of course sana tu, sana vingi.
Na kitu gani hasa unakikumbuka kwake ambacho alikuwa anakuhusia sana?
Yaani mama ukiwa naye, neno lake kubwa ni usimwache Mungu, kuwa na maadili mazuri, hivyo.
Okay. Sawa, mlipata pengine muda wa kumsikia yeye akizungumza kuhusiana na mabinti zake, kwa sababu kwenye interviews nyingi amekuwa akiwazungumzia sana mabinti zake kwamba ana watoto warembo wazuri, na pia mlikuwa mnazungumza kuhusiana na hilo?
Kuhusu watoto wake,
Yeah, yani like alikuwa akiwazungumzia.
Me to be honest, sijai kubahatika kuona wanaye. Ninamjua tu mama hivyo basi.
Sawa. Nimetoka kupiga story na mume wako by the way, nikamuuliza swala kama hili la msiba, nyie wote ni waigizaji, mpo kwenye hii career, huwa linawapa funzo gani?
Funzo tunalo, ila Mungu tu anatustua kwamba ikifika muda hakuna excuse. Uwe mwigizaji usiwe mwigizaji, uwe maarufu usiwe maarufu, lazima utakufa. Na tunajifunza kwamba nobody is special mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuishi vizuri, tuache alama nzuri. Ukiondoka uzungumziwe kwa mema kama ambavyo tunamzungumzia mama sasa hivi. Yeah.
Bongo Trendy TV.